Mapya yameibuka kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya msanii Rayvanny pamoja na aliyekuwa ex mama wake, namzungumzia Paula Kajala, kuweza kuonekana wakiwa katika picha ya pamoja na ujumbe mrefu kabisa ukiandikwa kupitia Instagram page ya kwake Rayvanny Vanny Boy. Na niseme kwamba kumekuwa na wadau mbalimbali ambao wametia shaka na kusema kwamba mbona kama kuna wasiwasi hivi kati ya Rayvanny na Paula kama wamerudiana, kuna namna ambayo Paula bado haja move on wala Rayvanny pia haja move on, kwa sababu ukitazama jinsi ambavyo Rayvanny amekuwa akicomment, kulike kwenye picha za Paula, na jinsi ambavyo Rayvanny amekuwa anatamani kweli kweli kuwa kwenye mahusiano na Paula, japokuwa aliweza kuachana na Paula, sasa hivi yuko na Marioo, lakini bado inaonekana wawili hawa bado wana chembe chembe za mapendo moyoni mwao. Sasa tulizo la moyo ndio key point. Unaambiwa Paula anasema kwamba kwa Rayvanny alikuwa akipata tulizo la moyo, na Rayvanny mwenyewe anathibitisha hili kwa kusema kwamba alikuwa akimpenda sana Paula na ndio maana alikuwa akijitoa kwa kila kitu. Sometimes alikuwa akipitia nyakati ambazo anahitaji afanye projekti zake nyingine za msingi za kibiashara, lakini alikuwa anazihairisha kwa sababu tu ya Paula binti Kajala. Of course kwa Rayvanny alionekana ku deep in love na alimpenda kweli Paula na alitamani kuishi naye, ikiwezekana amfanye awe mke wake wa pili, lakini yote hayo yaliweza kuvunjika na ndoto zote zilipotea mara baada ya wao wawili kuweza kutengana, na Marioo aliweza kumchukua Paula na akaweza kubahatika kupata naye katoto. Sasa hapa kukaibuka vitu vingi, wengine walianza kusema maybe Rayvanny alikosea sana kwa Paula mpaka Paula kuchukua action ngumu, lakini Paula pia naye ni binadamu, ana moyo wa kupenda. So kwa Rayvanny bado anaonekana kuna dalili zile za kuendelea kupendana na tulizo la moyo pekee, amani pamoja na mapenzi ya kweli siku zote huwaga hayajifichi. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video hii.